Saa 7 mchana kila mmoja aliambiwa aweze kuwasilisha mradi wake. Sasa jamaa amechelewa mpaka anamgonga huyu dada hapa njiani. Ni maagizo kutoka kwa bosi, kila mfanyakazi aweze kuandaa mradi. Bosi anataka aone jinsi gani wafanyakazi wake wanaweza kuisaidia kampuni. Jose Daniel huyu hapa yuko spidi, anawaisha mradi wake kwa bosi. Anafika ofisini anamkuta injinia ambaye ndo bosi wake huyu hapa ameshikilia mradi mpya, tayari kashawasilishiwa mradi na mfanyakazi mwingine, yuko anaupitia hapa. Jamaa alipofika kutaka ukabidhi wa kwake, bosi akamwambia kwamba tayari nimeshapatiwa mradi mwingine na nadhani huu mradi utakuwa uko vizuri sana, nimeupitia na kuona uko vizuri, hivyo kama kampuni huu utatufaa. Jose Daniel akaamua kujitetea, akasema mradi wake ni mzuri sana, hivyo unaweza ukaisaidia kampuni kupunguza 10% za gharama za matumizi, hivyo anapendekeza aweze kuupitia mradi wake ili aweze kuona jinsi gani unaweza ukamfaa. Kumbe huyu bidada naye aliyepamiwa pale na Jose Daniel njiani, na yeye alikuwa anakuja huku, ni mfanyakazi mpya, ndo kwanza ana siku moja tu. Sasa huyu jamaa akasogea hapa, anaitwa Fernando, akamwambia injinia kwamba huyu jamaa ndo kwanza ana miezi 6 tu hapa, alafu sasa hivi anaanza kutufundisha namna sisi ya kuweza kuendesha kampuni yetu kweli. Injinia naye amekaza, wala hata kutaka kumsikiliza Jose Daniel anachokisema. Zaidi tu alimwambia bana, mimi nimeshapokea mradi huu hapa na hisi unatufaa, wewe nenda kaendelee na kazi zako zingine. Jamaa kwa sababu amekosa kusikilizwa, basi akaamua kujikata.
Unataka kusajili kampuni bila usumbufu? Karibu Clever Consults Company. Usajili wa kampuni na jina la biashara, leseni za biashara daraja A na B, BRELA na BOT, masuala ya kodi na TRA, e-filing kwa haraka, taarifa za kifedha, usajili wa bima, TIRA na hata leseni ya udereva. Huduma zote mahali pamoja, haraka, kitaalamu, bila usumbufu. Tunapatikana Kinondoni, Dar es Salaam. Tembelea www.cleverconsults.co.tz. Piga 0686 978 566. Instagram na Facebook clever_consults. Clever Consults, suluhisho la kibiashara.
Huyu bidada naye ikabidi asogee pale, yuko na mradi wake. Akafika pale akajitambulisha, yeye anaitwa Alexandra, ni mfanyakazi mpya, lakini pia amekuja na yeye pia na mradi wake. Injinia unafikiri alitaka kumsikiliza sasa? Wala hakutaka kumsikiliza. Ndo kwanza akamwambia wewe nenda tu nawe kaendelee na shughuli zako. Fernando anafurahia kinoma kwa sababu yeye mradi wake umepokelewa na umekubalika. Baada ya muda kidogo, Jose Daniel yuko na bidada Alexandra ofisi moja. Jose Daniel akaamua atumie nafasi ile kuweza kumwomba msamaha juu ya kile ambacho kilitokea pale nje wakati anakuja kazini. Bidada ni open minded, akamuelewa bwana, wala hatakuwa na noma. Lakini pia bidada Alexandra akataka kujua ndani ya mradi wake ambao umekataliwa, Jose Daniel una nini na nini kwani? Kijana Jose Daniel akaamua kumwelezea, akamwambia huu mradi mpya ambao mimi nimeutengeneza utakuwa na mianya mingi sana ya kibiashara, lakini pia utakuwa na uwezo wa kuzalisha malighafi nyingi kwenda kwa wateja wetu, lakini pia kampuni itakuwa na uwezo wa kuhifadhi 10% za gharama ukilinganisha na sasa, na ujenzi wa jengo lake utakuwa ni hivi. Jamaa akamwelezea kila kitu jinsi lilivyo. Basi bidada Alexandra akaona huu mradi mbona ni mzuri sana, yamkini kuzidi hata huo wa kwake ambao alikuwa ameuandaa. Basi akamwambia ngoja niende nikamwambie bosi. Jose Daniel akaa hataki hicho kitu, anajaribu kumzuia bidada Alexandra, lakini bidada Alexandra hakuelewa chochote, mbio moja kwa moja mpaka kwa injinia. Alexandra akafika akaanza kumwelezea injinia na kumwambia kwamba mimi nadhani mngempa nafasi mkamsikiliza Jose Daniel, ana kitu, kwa sababu amenielezea mradi wake, naona utakuwa na faida kabisa kwenye kampuni. Jose Daniel amejaribu kumzuia bidada, ameshindwa, ikabidi asimame tu hapa kumtazama anachokifanya. Wakati hayo yanaendelea, Fernando yuko hapa anaona, si akanyanyuka akamfata Jose Daniel na kuanza kummind, kwa mwanangu unamwagiza udemu aende akakusemee juu ya mradi wako, si ndio? Jamaa akamwambia hapana, mimi sijamwagiza, yeye mwenyewe ndo kaforce. Bidada injinia akamkatalia kata kata Alexandra, na tena akamuita Jose Daniel ofisini kwake. Baada ya kufika pale, injinia akammind kinoma Jose Daniel na kumwambia wewe ndo kwanza una miezi 6 tu sasa hivi, lakini umejifanya unakuwa mpelelezi kinoma wa mambo hapa, unataka kila kitu usikilizwe. Kamchamba kinoma bidada. Mwisho wa siku akamwambia kuanzia leo na kufukuza kazi, sio mfanyakazi wa hapa tena. Mambo yakawa magumu. Jose Daniel kajaribu kujitetea na Na kusema kwamba sio yeye hata hivyo aliyempanga kuja kusema, ni huyo tu dada ameamua kufosi, lakini ndio hivyo injinia hakumsikiliza, basi akaamua kujikata. Fernando kamchukua bidada Alexandra mpaka huku sehemu ya nyuma ya store ya kampuni. Amekuja huku jamaa waga, kuna baadhi ya vitu anakujaga kuvihifadhi. Walipofika hapa, Fernando akamwambia Alexandra aende akamsubirie kwa nje pale, alafu jamaa mfanyakazi wa store huku akaja na faili fulani hivi, alafu na kitita cha pesa kama kakificha fulani hivi magendo, najua jamaa akafika akakabidhiwa pale, akachukua pesa akaweka mfukoni, alafu ile faili akasepa nalo. Jamaa ana michezo fulani hivi ya kufuja mali na Alexandra ameona kila kitu, umeona eh. Baadaye muda fulani hivi hawa hapa wanarudi, Alexandra ndo akaanza kumpeleleza jamaa, akaanza kujilegeza legeza hivi na nini, anamuulizia kila kitu ambacho yeye anakifanya na kujifanya kwamba amevutiwa sana na kile kitendo, umeona eh. Akawa anajilegeza pale, jamaa akaona yes, naona mtoto mzuri huyu anaingia line. Alexandra akamwambia mimi ningependa basi niweze kuhusika na mimi kwenye hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Jamaa akamwambia kama unataka kuhusika katika kila kitu basi usijali, leo naomba nikutoe out ili tuende tukafurahi tuenjoy pamoja. Bidada akamwambia sawa, haina shida. Jamaa akashajua kwamba huyu dada maharage ya Mbeya tu, akaanza na kupeleka lips zake akagusanisha lips za bidada Alexandra. Wakati hicho kitendo kinaendelea, Jose Daniel alikuwa bado hajaondoka, ndo kwanza anakuja kuchukua mizigo yake ili asepe zake, si ndo akawakuta hapa ofisini, akaa kama ameingilia zali hivi. Fernando akamsogelea akaanza kutamba tu pale na kumwambia siku zote nakwambiaga unyamaze kimya, lakini unakuaga unisikii. Haya, umeona sasa hivi umefukuzwa kazi, umefaidika nini sasa? Jifunze kumind mambo yako tu. Alafu akamwaga bidada Alexandra akamwambia basi baadaye mtoto mzuri, au vipi? Haya poa. Jamaa hata kujali, akapita hapa akaanza kukusanya kilicho cha kwake ili aweze kujikata. Alexandra akaamua atumie nafasi ile pale kuweza kumwomba msamaha Jose Daniel, kwa sababu asingeenda kumwambia yule injinia pale, pengine asingefukuzwa kazi. Jose Daniel ni mtu fulani hivi yuko poa sana, akamwambia wala hata usijali Alexandra, kwanza ulichokifanya ni kizuri, nimekipenda, kwa hivyo usijilaumu na ukajihisi ni mkosaji. Pia Jose Daniel akaamua atumie nafasi ile kuweza kumshauri bidada Alexandra, akamwambia kama unataka kudumu katika kampuni hii, jitahidi kuweza kukaa mbali na Fernando. Bidada Alexandra si ndo akabidi amuulize vizuri, kwa nini unaniambia hivyo? Jamaa akamwambia sina ushahidi, lakini nahisi huwa anaiba mali za kampuni, kwa hivyo ukiwa naye karibu naamini anaweza akakuingiza matatizoni na wewe siku moja yamkini ukafukuzwa kazi. Hilo tu. Jamaa akataka kuondoka, lakini bidada Alexandra akawa amevutiwa sana na huyu kijana. Isitoshe yeye ndo kasababisha jamaa aweze kufukuzwa kazi. Kwa hivyo bidada Alexandra akamwomba Jose Daniel kwamba anamwomba basi waweze kukutana baadaye, angalau aweze kumnunulia kinywaji ili aweze kupunguza stress alizonazo za kufukuzwa kazi. Jose Daniel akakubali bana, akamwambia poa, haina noma, utanitumia tu location, mimi nitakuja mpaka hapo utakapotaka. Haya, huo muda ukapita. Location aliyotumiwa Jose Daniel imemwelekeza moja kwa moja mpaka hapa sehemu fulani hivi ya kifahari sana, mjengo fulani hivi umeenda juu tari, afu uko katika mazingira fulani hivi, jamaa yuko anashangaa tu uzuri wa hili jengo hapa. Punde kidogo bidada Alexandra huyo hapa akaja na vinywaji viwili, kimoja cha kwake na kimoja cha mshikaji wako Jose Daniel. Baada ya kufika hapa, bidada akaanza kujilegeza legeza na kumuuliza, hivi hivi wewe Jose Daniel ukapewa nafasi kubwa sana katika ile kampuni uliokuwa unafanya kazi, utabadilisha kitu gani na utaongeza kitu gani? Jose Daniel akasema mimi nitaanza kwa kumfukuza kwanza Fernando. Bidada akasema kwa nini? Kwa sababu utendaji wake wa kazi sioni kama ni mzuri, zaidi sana amejikita katika kujinufaisha yeye na sio kuinufaisha kampuni. Hata hivyo nisiongee sana kwa sababu nimekuona una ukaribu na Fernando. Bidada akamwambia wewe umejuaje kama mimi nina ukaribu na Fernando? Jamaa akamwambia si nimewakuta pale ofisini mlikuwa mnataka kukisi. Bidada akamwambia umeelewa tu tofauti, kwa sababu sometimes mimi huwa nafanya tu vile mbele za wanaume kama kucheza na akili zao. Jamaa akamwambia ah, kwa hiyo unapenda sana kucheza na akili za wanaume sio? Bidada akamwambia sometimes ili uweze kumjua mwanaume inabidi ucheze na akili zake. Kwa nilifanya vile ili kuweza kumjua. Alexandra ni kama alichokuwa anakitafuta amekipata. Akaanzisha mada nyingine kwa jamaa yetu Jose Daniel na kuanza kumuuliza vipi, uko single au hauko single? Huku bidada amelegezo milegezo mingi, mitego mitego ya hapa na pale. Muone jamaa akamwambia ya mimi niko single. Vipi wewe? Alexandra naye akasema na mimi pia niko single. Jamaa akaa anabisha pale kwa sababu mtoto mzuri kama huyu afu awe single kweli? Haiwezekani. Jamaa akaa anabisha kinoma pale, lakini ndo vile anaambiwa ukweli, bidada yuko single, hana mtu yeyote. Hey, baada ya muda fulani hivi bidada amelewa chakali, anaongea maneno ya kilevi kilevi tu hapa haeleweki. Akamwomba Jose Daniel amsaidie kumbeba na kumpeleka chumbani kwake, maana hataweza kupandisha Hizi ngazi. Jamaa kweli akakubali, akamnyanyua moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Huyo hapa akamweka. Jamaa baada ya kumfikisha chumbani kwake akaa anamwaga ili aweze kujikata, maana hata hivyo muda umeenda. Bidada amelewa, lakini akili bado ipo, na akamwambia kwamba mimi nakuomba kesho uje kazini. Jose Daniel akaa anashangaa, mimi nije kazini kivipi wakati nimefukuzwa na umeona pale? Wewe kama unataka kubadilisha maisha yako, kesho nakuomba uje kazini. Alafu bidada akazima pale pale pombe. Jamaa akabaki anaskuti, anajiuliza kinoma, hizi zimeongea ni pombe au serious? Anyways, haya poa bana. Jamaa akasepa zake. Kesho yake hii hapa bana kazini. Jamaa baada ya kufika akakutana na Fernando hapa kama kaa. Jamaa akanyanyuka akaanza kummind pale, wewe umefuata nini hapa? Wewe sio mfanyakazi tena wa hapa, kimekuleta nini? Jamaa akamjibu kistaarabu tu akamwambia mimi nimekuja kumuona Alexandra. Punde kidogo injinia naye akafika hapa, akaa anamshangaa tu Jose Daniel kumuona hapa, kwa sababu jana alimtimua, sasa leo kafuata nini? Basi jibu la Jose Daniel lilikuwa ni lile lile, amekuja kumuona Alexandra. Punde kidogo Alexandra huyo hapa anatokea. Baada ya kufika hapa Alexandra ikabidi ajitambulishe rasmi, akawambia yeye anaitwa Alexandra na ndo mmiliki halali wa hii kampuni. Aliachiwaga na wazazi wake tangu siku nyingi. Amekuja hapa kufanya hivyo ili kuweza kujua nidhamu na utendaji kazi wa wafanyakazi wake. Fernando sendo akaanza kuchanganyikiwa, akasema wewe, hiyo kisheria haitambuliki. Bidada Alexandra akamwambia hiyo sheria unayozungumzia ndio ambayo wewe hauifuati. Umekuwa ukifuja mali siku zote katika kampuni hii. Mara ya mwisho jana nimekuona umepewa pesa, sijui hata ulipeleka wapi. Na hivyo kwa taarifa yako, naomba urudishe kila kitu ulichokichukua. Una ushahidi gani? Kwanza nimekuona mimi mwenyewe, halafu pia kuna video za CCTV camera, na usijidanganye kukimbia popote kwa sababu tutakukamata tu na unajua hilo. Jamaa alichanganyikiwa kinoma Fernando. Walikuwa wakimdharau na kumchukulia poa bidada Alexandra, kumbe ndo mmiliki na ndo bosi halali wa hii kampuni. Jamaa hakuwa na la kufanya, huyu akajikata zake. Akabaki huyu dada akaanza kuomba tu aweze kubakizwa kazini hapa, pamoja na tabia zote zile alizozionyesha jana. Bidada Alexandra hakuwa na noma naye, akamwambia sawa, we baki, mimi sina shida na wewe, lakini kuanzia leo utakuwa msaidizi wa Jose Daniel. Jose Daniel atakuwa ndo bosi wako. Bidada kutoka kuwa bosi aje kuwa msaidizi wa Jose Daniel, tena kijana ambaye hata alikuwa anamdharau, akaona haiwezekani. Hakukubaliana kabisa na yale maamuzi. Alexandra akamwambia uamuzi ni wako sasa, ukitaka kubaki kazini uwe mfanyakazi wa Jose Daniel, kama hauwezi basi unaweza ukajiudhuru kazi. Bidada akachagua kujiuzuru, huyu akatembea zake. Usimdharau mtu usiyemjua rafiki yangu, naamini umejifunza kitu hapo eh. Haya bwana, baada ya siku kadhaa kupita, jamaa yetu siku hizi ananyonga suti tu, yuko mitaa fulani vya posta. Punde kidogo simu yake inaita, ni bidada Alexandra kampigia simu, anamwomba amtoe out waende wakapate lunch, lakini pia ana mazungumzo naye. Jamaa kweli akakubali moja kwa moja mpaka alipo bidada Alexandra. Baada ya kukaa na kusalimiana, Alexandra akaona atumie nafasi hii kuweza kumweleza Jose Daniel kitu kilichomfanya amwite hapa. Alexandra akamwambia amekuwa akishindwa kuacha kumfikiria muda wote Jose Daniel, na kwa mantikio anahisi moyo wake unampenda. Kadhalika naye Jose Daniel akasema hivyo hivyo, amekuwa akishindwa kuacha kumfikiria bidada Alexandra muda wote anamtafakari na kumfikiria, hivyo anahisi anampenda. Kumbe wawili wameshapendana tayari, na ndo kama hivyo penzi jipya likaanza. Katika uwanja wa comment hapo, tuandikie ulichojifunza kupitia filamu hii fupi. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Topazo Dice. Mpaka wakati mwingine, masalam.